Ukombozi dhidi ya udhalimu. Ukombozi dhidi ya udhalimu wa watu. Ukombozi dhidi ya udhalimu wa watu na shetani pia. Unaweza kumalizia hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukombozi ni msaada au wokovu. Ukombozi ni msaada au wokovu. Ni hali ya kusaidiwa. Ukombozi ni msaada au wokovu. Unaweza ukaita wokovu au msaada dhidi ya udhalimu wa watu au shetani. Msuma linatokana na neno dhuluma. Kwa tunapozungumzia udhalimu, tunazungumzia hali ya mtu kudhulumiwa. Haleluya, haleluya. Kuna kuonewa na shetani, kuna kuonewa na shetani, lakini kuna kuonewa na watu. Shetani anaweza akamwonea mtu, lakini mtu anaweza akamwonea binadamu mwenzie. Lazima tutofautishe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa somo hili lazima usikilize kwa makini, kwa sababu ndani ya somo hili kuna maonyo na ndani ya somo hili kuna watu wanakwenda kupata msaada. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Watu wengi tumejua ya kwamba huwa anayefanya kazi ya kutuonea tumejua ni shetani. Na mimi kwa muda mrefu nimejua hivyo kwamba anayetuonea huwa ni shetani, na anatuonea kwa yeye moja kwa moja kuja kwetu na kutunyanyasa, kutuletea magonjwa, lakini pia anatuonea kwa kupitia mtu. Halo? Halo? Wengi tumejua hivyo na ni sahihi kwamba shetani anapotaka kumuonea mtu anaweza akaja kama yeye, akaja kwako, lakini anaweza akamuonea mtu kupitia mtu. Maana yake nini? Anamtafuta mtu. Lakini wengi wetu hatujajua ya kwamba kumbe mtu anaweza akamuonea mtu mwenzie. Na wala hapo wala shetani hahusiki. Halo? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Shetani hahusiki. Kuna wakati tunamuhusisha shetani kwamba ndiye shetani anayetuonea, kumbe anayetuonea sio yeye, ni mtu.
Ndio maana unaweza ukawa unakemea pepo, pepo unaona linapiga kelele, linasema unatuonea, unatuonea, mnatuonea. Maana yake nini? Ni kwamba sio sisi, sisi tumetumwa. Mtu anaweza akamtesa mtu mwenzie, mwanadamu mwenzie anaweza akamtesa moja kwa moja, akamuonea moja kwa moja. Lakini anaweza akamtesa mwanadamu mwenzie akatumia pepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana yake akikushindwa kibinadamu kimwili, anachofanya anakwenda kutafuta msaada kwa pepo. Kwa ni yeye ametafuta pepo. Kwa atakaye kutesa sio pepo, anayekutesa ni mtu anatumia pepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu anamtesa, anamuonea mtu mwenzie, na hasa aliye na nguvu. Shetani anamuonea mtu asiyekuwa na nguvu za kiroho. Nisikilize tena. Shetani anamuonea mtu asiyekuwa na nguvu za rohoni. Usipokuwa na nguvu za rohoni, shetani atakuonea. Atafanya chochote anachotaka akufanye. Ataharibu maisha yako kwa sababu huna nguvu. Atazuia baraka zako kwa sababu hauna nguvu za rohoni. Ukiwa na nguvu za kiroho, haleluya, haleluya, mtu wako wa ndani akiwa imara, akiwa na nguvu, shetani hawezi kukuonea. Hawezi kuzuia baraka zako zisije kwako, hataweza. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Atamuonea mtu asiyekuwa na nguvu za rohoni. Lakini mtu mwanadamu hawezi kumuonea mtu mwingine. Anapotaka kumuonea mtu mwenzie, anamuonea mtu asiyekuwa na nguvu za mwili. Kama hauna nguvu za mwili, nguvu za kibinadamu, mtu atakuonea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 134, wengine anasema ni Ezra, anasema Ee Bwana, unikomboe na uonevu wa watu, unikomboe na watu wanaonidhulumu. Watu wanaonidhulumu ni watu ambao walikuwa wanamuonea huyo mtu. Ukiona mtu anaonewa na binadamu mwenzie, maanake huyo mtu ni mnyonge, hana nguvu za kibinadamu. Tunapozungumza nguvu za kibinadamu, maanake ni kukosa fedha.
Aliye na fedha ana nguvu. Zile fedha zinampa nguvu ya kumwonea mtu asiyekuwa na fedha. Tunapozungumzia nguvu za kibinadamu, tunazungumzia elimu ya mtu. Wapo watu wenye elimu, anamuonea mtu mwingine kwa sababu tu hana elimu, hana maarifa. Usipokuwa na elimu utaonewa. Na watu wengi wameonewa, wameonewa na watu ambao wana fedha, wameonewa na watu ambao wana cheo. Kuwa na cheo ni kuwa na nguvu ya kibinadamu. Mtu akiwa na nguvu ya kibinadamu anaweza akamwonea mtu, hata kama mtu huyo ana nguvu za rohoni, lakini anaweza akaonewa na mtu mwenye fedha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninarudia tena, hata kama wewe una nguvu za kiroho, unasema mimi naweza nikatoa pepo, nina nguvu za kiroho, pepo ananikimbia, pepo anigusi. Lakini mtu aliye na fedha, aliye na cheo, aliye na elimu anaweza akakuonea, pamoja na kujazwa Roho Mtakatifu, anakuonea, anakunyanyasa, anatumia fedha, anatumia uwezo alio nao, anatumia elimu aliyonayo, anakuonea kwa sababu wewe hauna nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa lazima tujue kutofautisha kati ya uonevu wa shetani na uonevu wa watu, ili unaposhughulika ujue unashughulika na nani anayekuonea. Utashughulika na pepo, unashughulika na shetani, kumbe anayekuonea sio pepo, sio shetani, anayekuonea ni mtu. Haleluya, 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 haleluya. Leo Mungu anataka ashughulike na wanadamu wanaokuonea. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 23 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Biblia inasema Paulo mtume akiwa amewekwa katikati ya baraza amekamatwa. Matendo ya Mitume 23 1 hadi 3. Akiwa amekamatwa, amewekwa katikati ya baraza chini ya kuhani mkuu, akiwa anahojiwa, kuhani mkuu akachukia. Kuhani mkuu manake alikuwa na nguvu za kibinadamu, alikuwa na cheo. Mwenye cheo anaweza kaagiza ufanywe chochote. Kuhani mkuu akawaagiza watu, akawaambia mpigeni Paulo kwenye kinywa chake, mpige. Alipotamka vile watu wakampiga Paulo. Kumbuka Paulo ana nguvu za rohoni. Haleluya, haleluya. Nimesema ukiwa na nguvu za rohoni, bado mwenye cheo anaweza akakuonea.
Bado mwenye cheo anaweza akakutesa. Huyu kuhani mkuu anaagiza, anasema Paulo na apigwe. Paulo alivyopigwa, haleluya, haleluya, alivyopigwa akasema mbele ya baraza, akamwambia yule mwenye cheo, akamwambia kuhani mkuu, akamwambia wewe kuhani mkuu, wewe Bwana atakupiga ukuta uliopakwa chokaa. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo akumwambia kusema wewe shetani. Alijua aliyeagiza mimi nipigwe huyu namuona ni kuhani mkuu, akasema Bwana atakupiga. Anashughulika na mtu. Kuhani mkuu ametumia cheo chake kumuonea Paulo. Anasema wewe umeketi kwenye sheria, wewe ni mwamuzi, unaamua kinyume cha sheria, mimi nipigwe, Bwana atakupiga. Wanaokuonea, haleluya, watu wanaokuonea watapigwa na Bwana. Sema amen. Sema amen. Sisemi pepo atapigwa na Bwana. Mimi nasema wanadamu wanaokuonea kwa sababu ya fedha zao, kwa sababu ya vyeo vyao, kwa sababu ya nafasi zao, kwa sababu ya nguvu zao, wanaokuonea watapigwa na Bwana. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Watu wanaokunyanyasa wanasema wewe utatufanya nini? Sisi tuna fedha, wewe fedha hauna. Sisi tuna mali, wewe mali hauna. Sisi ni wakubwa, utatufanya nini? Nataka nikwambie, kila mkubwa ana mkubwa juu yake, kila mwenye mamlaka ana mamlaka juu yake. Nataka niongee na watu ambao wana kiburi cha fedha, wana kiburi cha cheo, wana kiburi cha nafasi, wanakunyanyasa wewe kwa sababu ni mdogo. Nataka nikwambie, Ayubu akasema, mtetezi wangu yu hai, najua atainuka. Mtetezi ni nani? Mtetezi ni mkombozi. Wanaokuonea au wanadamu wanaokunyanyasa, Biblia inasema Bwana atainuka, yu hai, atanitetea. Nataka nikwambie, hii ni habari njema nimeleta kwako mchana wa leo, ya kwamba yupo mtetezi, yupo mkombozi atakaye kukomboa na huo uonevu na huo ukatili unaotendewa. Yupo mkombozi, haleluya. Yupo mtetezi, haleluya, atakaye kutetea, atakaye shughulika na huyo jirani yako anayekuonea. Anasema wewe utanifanya nini? Anajua ni kwa sababu eti umeokoka, huwezi kufanya chochote. Nilikuwa siwezi kupiga, lakini haleluya, tunaye Bwana, tunaye mkombozi. Yeye atainuka, yeye atakutetea mchana huu wa leo. Mchana wa leo wanaokuonea watapigwa, haleluya, haleluya. Wanaokunenea mabaya watapigwa na Bwana. Wanaokusengenya watapigwa na Bwana. Wanaokunyanyasa watapigwa na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yupo aliye juu ya mamlaka zote. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Hata kabla Mungu hajaingilia kati ya mwenyewe, bado nataka nikwambie, huyo mwenye cheo ana mwenye cheo juu yake. Bwana akishughulika naye, cheo chake kitaondoka. Bwana akishughulika naye, atakuchukua wewe, atakupandisha juu, atakuinua juu ya yeye anayekuonea. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Hivi ndivyo Bwana Anavyofanya. Ndio maana ukiwa na cheo usijivune kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Ndio maana ukiwa na uwezo usijivune kwa sababu ya uwezo ulionao. Yuko aliye na uwezo, riko ramasaka, yupo mtetezi wetu, yupo, yupo. Najua atainuka, atakutetea. Yatosha ulivyoonewa, yatosha ulivyosimangwa, eti kwa sababu unaishi nyumba ya kupanga. Mwenye nyumba anainuka anasema, mlokole gani wewe unashindwa kulipa kodi ya nyumba? Ni kweli nguvu za roho unazo, lakini Bwana anasema haleluya, haleluya. Umeonewa na mwenye nyumba, anakupa siku, anakuambia ondoka hapa, sitaki kodi yako, nimechoka, wewe utakuwa mpangaji wangu, nimekuchoka. Anakuonea kwa sababu ni kwa sababu yeye ana nafasi, ni kwa sababu ana nyumba, unampa kodi, anasema sitaki kodi yako, sitaki chochote, ni kwa sababu umeokoka. Nataka niseme mchana leo, mtetezi wako yu hai, atainuka leo, atainuka leo, atainuka leo, atainuka leo. Ili ni neno Bwana aliniambia, aliniambia kabla ya ushirika, kawaambia watu wangu, kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu wanaonewa, nenda kawaambie mimi ni hai, mimi ni hai, mimi ni hai, mimi ni hai. Usijivune kwa nafasi ulionayo, usijivune. Nataka nimwambie yeyote anayenitazama kupitia mahubiri haya, nataka nimwambie acha kiburi, acha kiburi chako, acha kiburi chako. Kuna watu walikuwa juu, wako wapi leo? Hatuwezi kuwasikia. Wako wapi leo? Wameshushwa. Ayubu akasema, haleluya, huyu mnayemuona hamtamuona tena, atashushwa kama mavi, atapotea kama mavi yanavyopotea. Nataka nikwambie, wanaokuonea Bwana aweza kuwapoteza, Bwana aweza kukuinua wewe. Sema amen, sema amen. Sikiliza mfano mdogo tu. Cheo ni dhamana. Cheo, Mama Dennis, ukipewa cheo ujue ni dhamana, umepewa kwa muda tu. Rais alisema cheo ni kama koti la kuazima, wakati wowote unaweza kuondolewa. Yuko kiongozi mmoja wa bunge aliwahi kusema bungeni, akamwambia mbunge mmoja wa chama cha upinzani, akamwambia wewe unaniambia nini wewe? Mimi ndio mimi hapa, mimi ndio spika, na wewe nikakufanya chochote, nikikwambia usiseme hautasema mwaka mzima. Mimi ndio mimi, utanifanya nini wewe? Alijivunia cheo. Cheo. Nikisema usiseme hapa bungeni, hutasema. Alijua yeye ni mtu wa mwisho. Wakati Mungu akamweka akiba. Mungu yuko kinyume na wadhalimu. Mungu yupo kinyume na watu wanaoonea, wanaofanya ukatili, wanaofanya uonevu. Bwana yupo kinyume nao. Nataka nikwambie, anayekuonea huyo ni adui wa Bwana, anayekunyanyasa huyo ni adui wa Bwana. Hautashughulika naye wewe, atakayeshughulika naye ni Bwana mkombozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko wapi aliyemwambia yule mbunge? Yuko wapi? Yuko wapi? Asikiki tena, amepotea kama mavi. Na hata wewe utapotea kama mavi. Unajivunia cheo chako, utapotea kama mavi. Unajivunia watu ulio nao, utapotea kama mavi. Yuko wapi kiboko ya wachawi? Amepotea kama mavi. Yuko wapi aliyekuwa anatamba, anajua yeye ndo yeye, anajua mimi ndo mimi, anaongea maneno ya hovyo kana kwamba nchi haina sheria, kana kwamba nchi haina serikali, anaongea vyovyote, alijiachia. Yuko wapi kiboko ya wachawi? Amepotea huyo, amepotea Kama mavi anavyopotea hatainuka tena, maana huyo amepotea. Maana huyo alitumia kiburi chake, aliwanyanyasa watu. Alimkamata nabii mmoja, amekwenda kwake kuabudu, akamwambia wewe ondoka hapa, wewe kwa una vimba vimba hapa. Akamdhalilisha yule kiongozi wa kiroho, akamwambia ondoka hapa, usivimbe katika madhabahu hii, ukija hapa mimi nitakufanya chochote, mimi ndio kiboko ya wachawi, mimi unielewi. Alipomdhalilisha yule, leo yuko wapi? Yuko wapi kiboko ya wachawi? Yuko wapi uliokuwa unamshabikia? Unasema wachungaji acheni wivu, ni kwa sababu na watu wengi, kila ngoma ikivuma ina mwisho wake. Mama Neema, inuka mama yangu, Bwana amekuja kwa ajili yako. Bwana amekuja kwa ajili yako wewe unayeonewa. Bwana amekuja kwa ajili yako, amekuja kwa ajili yako. Mchana wa leo, mchana wa leo, kuna watu wamechukua haki yako, wamepora haki yako, wamebeba haki yako. Udhalimu ni kuchukua haki ya mtu kwa nguvu, kwa ujanja. Ukisikia mtu dhalimu anachukua haki ya mtu mwingine kwa ujanja, udanganyifu, anatumia elimu, huo ni ukatili. Wadhalimu hawatairithi nchi. Je, wewe sio dhalimu? Je, hauna haki ya mtu umekaa nayo? Je, hauna mshahara wa mtu amekufanyia kazi hujamlipa? Mwambia binti njoo, kijana njoo nifanyie kazi. Biblia inasema mshahara wa mtu, mshahara wa mtu, mshahara wa mtu usimalize siku kabla jua halijachwa hujampa. Udhalimu ni kufanya malipo kinyume na mlivyopatana. Unampa mtu mshahara kinyume cha mapatano. Unampa vyovyote unavyotaka, lakini mlivyokubaliana sio hivyo. Huo ni udhalimu, ni ukatili. Wadhalimu hawatairithi nchi. Unavusha siku, unamwambia unajua huyu binti ni yatima, hana wazazi, atakwenda wapi? Atanifanya nini huyu? Ni kweli huyo binti, huyo kijana unayemtumikisha haumpi ujira wake kama ulivyokubali. Ni kweli hana wazazi, lakini anaitwa, ana baba yake, yeye anaitwa baba wa wajane, baba ya yatima. Kuna mtu umemfanyisha kazi, hujampa mshahara wake, umempa pungufu na yuko ananung'unika. Unamwambia tu sina hela, wewe huoni? Huo ni udhalimu, huo ni udhalimu, huo ni ukatili, huo ni unyama. Yesu anatoa mfano wa mtu mmoja alikwenda, sababu kulikuwa kuna tajiri mmoja alikuwa anamiliki shamba, akawachukua watu akawaajiri, akawapeleka kwenye shamba, akasema twendeni mkanilimie shamba. Wakaenda wakaanza kulima.
Akiwa anakwenda njiani tena anatembea, akawakuta watu wengine mnamo saa 6, akawaambia, twendeni mkanilimie shamba. Wale wa saa 11 alfajiri na wale wa saa 6, twendeni mkanilimie shamba. Wakaenda wakaanza kulima. Saa 11 ya jioni, kabla ya saa 12, akawakuta vijana wengine, akawauliza, mbona nyinyi vijana mmekaa hapa hamna kazi? Wale vijana wakasema, ni kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Akawachukua wale vijana akawaambia, twendeni mkanilimie shamba. Kwenye shamba lile lile, wengine wameanza saa alfajiri, wengine saa 6, na wale akawaunganisha kwenye shamba hilo hilo. Wakati wenzao wanataka kumaliza, wao wakaingia mwishoni, shamba likaisha. Shamba lilipoisha, wale wamelima sana, hao wamelima kidogo, hawa wa mwisho wamelima kidogo sana. Yule tajiri akaja akasema, njoni niwalipe mshahara wenu. Akaanza wale wa alfajiri, akawapa dinari zao walivyopatana. Wale wa saa 6 akawapa kiwango kile kile alichowapa wale wa kwanza. Kiwango kilikuwa ni kimoja. Wale walipokuja wale wa saa 11, wale walioanza mapema wakajua hawa waliokuja kwa kuchelewa watapata kidogo. Akawapa kiwango kile kile walichopewa wa saa 11 asubuhi na saa 6. Wale waliokuja mapema wakamuuliza tajiri, wakaanza kunung'unika, mbona unatufanyia hivyo? Mbona unatudhulumu? Akawauliza, kosa langu liko wapi? Hatujapatana na nyinyi kwa dinari? Wakasema tumepatana kwa dinari. Nimewapunja? Hapana, hujatupunja. Mimi ni mwaminifu, napenda nimpe mtu sawa sawa na tulivyopatana. Huna uwezo wa kumwajiri mtu, huna uwezo, usimwajiri. Una uwezo wa kumlipa mshahara wake mwisho wa mwezi unapofika, mlipe. Haleluya, haleluya. Ndio maana nimesema ujumbe huu una onyo kwa watu. Kuna watu mmekalia haki za watu, mmekalia mishahara ya watu. Nyinyi mnakusanya fedha, anakuwa anabadilisha nguo, anaona nyumbani unakula chakula kizuri, wakati wa mshahara ukifika anambia hakuna hela, kwa sababu anajua hana mahali pa kwenda. Yu hai mtetezi wa wanyonge, yu hai, yu hai. Haleluya, nasema yu hai. Zakayo akasema baada ya kupokea wokovu, akasema chochote nilichomnyang'anya mtu kwa hila namrudishia mara 4. Hila ni ujanja. Kuna watu ni wajanja wajanja, mnapata hela kwa ujanja ujanja. Mtu hana elimu, hana ufahamu, unatumia ulaghai, ni kaulaghai ulaghai, ujanja ujanja tu, ili mradi upate hela. Kama unapata hela, pata hela kwa njia iliyo halali, acha kumwonea mtu. Nakuagiza, Roho Mtakatifu anakuagiza. Una haki ya mtu, una ujira wa mtu, mpatie ujira wake.
Unamfanyia visa makusudi ili aondoke azile na kupokea mshahara. Acha, huo ni ulaghai, huo ni ukatili, huo ni unyama. Huwezi usiajiri. Ee Bwana, unikomboe, unikomboe na watu wanaonidhulumu. Kuna watu wamedhulumiwa mali zao, kuna watu wamedhulumiwa uhai, watu wamekufa, wamekufa, wameuawa. Mtu anapouawa anadhulumiwa uhai wake. Ndugu zangu, tuiombee nchi yetu ya Tanzania, tuiombee. Sisi nilisema siku ya Ijumaa, nilisema kanisa lazima tuombe. Uhai wa watu uko unadhulumiwa. Tunasikia watoto wetu wanavyotekwa, wanavyouawa, huo ni ukatili. Mambo hayo yanafanyika ndani ya ardhi ya Tanzania. Damu isiyokuwa na hatia inapomwagika kwenye ardhi ya Tanzania, imeachama, imepokea damu isiyokuwa na hatia, ardhi inalaaniwa. Tutabaki kuwa nchi maskini kwa sababu ya damu inayomwagika. Tumeshuhudia matukio mengi ambayo watu wameuawa, watu wamepotea. Kanisa lazima tuamke. Rais nisema, rais hana chochote cha kufanya kanisa tusipoamka na kuomba. Hana. Atabadilisha serikali, atabadilisha IGP, mkuu wa jeshi la polisi, atabadilisha waziri, lakini kanisa tusiposimama katika zamu yetu kuomba, rais hatutakuwa tumemsaidia. Maandamano hayawezi kulisaidia taifa letu, migomo haitalisaidia taifa letu. Ni kanisa linapoamua kuomba, likamwombea rais, likaombea nchi, nchi yetu itakuwa salama, mishahara ya wafanyakazi itapanda juu. Haya mambo, ugumu wa maisha utakuwa utabadilika. Ni kanisa likisimama kuomba, hata ugumu wa maisha utaona utapungua. Ndugu zangu, nchi yetu ni tajiri, lakini imekosa kanisa, kanisa la kuomba. Nataka kanisa la mahali hapa tusimame, tuliombee taifa letu. Kanisa la mahali hapa ni kweli hatuko tunajulikana, lakini sisi kama sisi, dunia haitujui, serikali haitujui, lakini Yesu anatujua, anatujua. Tukiomba atatusikia, atatusikia. Kanisa la Mbande Kisewe, tukiamua kuomba, mauaji ya watoto hayataendelea tena, mambo ya ufisadi hayataendelea tena, mambo ya rushwa hayataendelea saya tena. Nchi yetu itakuwa salama. Ni wewe ukiamua kuomba na mimi nikiamua kuomba, tutaliponya taifa letu. Sema amen. Kuna watu hawana sauti, kuna watu wanauawa, kuna watu wanateswa, kuna watu wananyanyasika, wamefungwa si kwa sababu wana makosa, lakini wameonewa na watu wenye fedha, wakasimamisha mawakili, mawakili na wenyewe wakashirikiana na yule mwenye fedha, wakadhulumu haki ya mtu mmoja akafungwa. Ni nani anayeweza kuwasaidia? Ni kanisa. Tukiomba wanyonge wa Tanzania, Bwana atasimama, wanyonge wa Tanzania, Bwana atainuka. Nataka nitangaze hata mchana wa leo, wewe ambaye umeonewa, wewe ambaye umenyanyaswa, wewe ambaye umedhihakiwa, yuko Bwana mchana wa leo, yuko mkombozi mchana wa leo, yuko mchana wa leo. Amenituma kwako ya kwamba kawaambia wanangu wamepoteza furaha, wamedhulumiwa, wamenyanyasika kwa sababu maisha duni wanaoishi, kama tulivyojifunza kwenye ibada ya Kiingereza ya kwamba yuko Mungu anayeona sirini. Mimi sielewi, lakini Bwana anayeona sirini anaona kuna watu wamekuonea, kuna mtu amekujia tu, amekutoa kwenye fremu, anakuambia ametoa fedha huko, anasema naitaka fremu ile, nalitaka gari lile, naitaka ile, nataka umeondolewa mahali pako. Ni kwa sababu ya uonevu ya mtu mwenye fedha. Ametoa fedha, amekupandishia dau, umepandishiwa kodi, kumbe kuna mtu amefanya huo ulaghai. Nataka nitangaze mchana wa leo, wadhalimu wote waliokuonea, haleluya, haleluya, ni mawili atakayofanyika, ama atashushwa, ama wewe utapandishwa, ama utapewa hicho ambacho haunacho. Unasimangwa, unaonewa kwa sababu unacho hicho. Atakachofanya Bwana atakupa wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Muulize Hana. Hana alivyokuwa ananyanyaswa na Penina, anaonewa. Bwana alichofanya, hakushughulika na watoto wa Penina, hakushughulika na tumbo la Penina. Alichoshughulika, alishughulika na tumbo la Hana. Hana akapewa Samueli. Samueli aliyezaliwa akawa ni zaidi ya watoto wa Hana. Haleluya. Watoto wa Hana hatuwajui kwa majina, lakini Samueli aliyepatikana baada ya manyanyaso ya Penina ndiye Samueli tunafahamu habari zake, aliyekuja kuwa nabii, aliyekuja kuwa mwamuzi. Lakini Penina hatuwajui watoto wake. Binti yangu Noela, kuna Samueli anakuja kwako, anakuja kwako, atazidi matoto ya kwetu, atazidi watoto wengine hao wanaokunyanyasa, wanaokuambia wewe umekalia kanisani, mbona hatujaona umezaa. Bwana amewapa muda mchana wa leo. Mkombozi, mtetezi wetu yu hai, yu hai, yu hai. Nasema yu hai, anataka shughulike na wanyonge wote. Hauna nguvu, hauna uwezo, wewe ni mnyonge. Hata kama utajitutumua, lakini wewe ni mnyonge, fedha hauna. Kuna watu leo Bwana baada hapa wanakwenda kupewa fedha ili yule anayekuonea kwa sababu ya fedha zake. Kuna milango inakwenda kufunguka, inakwenda kufunguka. Ile biashara walioifunga inakwenda kufunguka. Kuna watu wanakwenda kupokea fedha. Kuna watu ambao wamenyanyasika kwa sababu wanaishi maisha ya kupanga. Nataka nitangaze mchana leo, kuna muujiza wa kujenga nyumba, kuna muujiza wa kununua kiwanja. Maisha ya upangaji yatakuwa ni mwisho. Sio mimi, ni Bwana. Sio mimi. Nasema sio mimi. Nasema sio mimi. Sio mimi ninayetangaza. Sio mimi ninayetangaza. Ni Yesu anatangaza mchana leo. Ule ujenzi uliokwama, ule ujenzi ambao hujaendelea, yale manyanyaso ambayo yameendelea, umenyanyaswa na wazazi, umenyanyaswa na watoto wako, watoto wanakuonea, wanasema utafanyaje, hata ungekufa. Nasema yu hai, yu hai. Wanaokunyanyasa watapigwa na Bwana, watapigwa na Bwana. Hukumu ni ya Bwana, hukumu sio ya kwako, hukumu ni ya Bwana. Leo Bwana atahukumu, Bwana atahukumu, Bwana atahukumu. Amesikia kilio chako. Wanaokuambia wewe binti, wewe mbona hujaolewa? Wanakuona kwa sababu kuna mmoja ameolewa, yuko anaishi kwenye ndoa, anajua wewe kutokuolewa ni kama umependa. Atakachofanya, kuna binti natangaza mchana leo, mchana leo, baada ya siku hizi chache, mchana leo anakwenda kutafutwa na kijana mmoja. Natangaza mama mmoja aliyeko hapa, wanasema mume wako yuko wapi? Natangaza baada ya siku hizi chache, ili neno la kinabii, ninasimama mbele yako kama nabii. Kuna mume analetwa kwako, kuna mume anakuja kwako, anakuja kwako. Utapokea simu, utashangaa hii simu imetoka wapi? Utakutanishwa na mtu haujajua, utajiuliza. Nasema ni Bwana, nasema ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Namsema Bwana. Tuna binti mmoja alishaolewa, anaitwa Madam Pendo, alishuhudia kwenye redio hapo. Yule binti tulivyomwombea alikuwa na miaka 34, amezunguka makanisa mengi, ametafuta kuolewa, yule binti hajaolewa miaka 34. Bwana akamwambia, nenda kwa yule mchungaji, nenda pale Kisewe. Nataka nikwambie hii madhabahu Bwana anaielewa, hii madhabahu imebeba majibu, hii madhabahu Bwana anaielewa, anaijua. Haleluya, haleluya. Akamwambia yule binti, yule dada akaja kanisani. Alipokuja kanisani akaanza kukutana na mauzia uzia, anaona kama aondoke, akasema mchungaji, mimi nataka niondoke hapa kanisani, lakini nasikia moyo unaniambia usiondoke, kaa hapa hapa, usikimbie watu, watu wasikukimbize, watu wasikukimbize. Usikimbizwe na watu, usikimbizwe na maneno ya watu. Maneno ya watu ni mengi, maneno ya watu ni mengi, ni mengi. Lakini mchana leo Bwana ana neno lako, ana neno lako mchana leo. Amenituma kwako, aliniambia Jumanne, nenda kawaambie, nenda kawaeleze maneno haya. Yule binti akakaa, akaendelea kuja kanisani. Sasa mchungaji, mimi ningeondoka. Nikamwambia kaa. Yule dada alipotoka kwenye ibada moja, sikuwa ni ibada ya namna gani, nimetoka kuhubiri. Wakati anarudi nyumbani mchana mchana, anashangaa anapigiwa simu na dada kijana mmoja, baba mmoja anampigia simu na ana miaka imemzidi kidogo, anampigia simu anamwambia, mimi ni fulani, niliwahi kukuona mahali, naweza kukutana na wewe. Yule dada akasikiliza kweli, wakakutana. Alipokutana naye akamwambia, mimi nina mchungaji wangu, kama ni kweli nenda kwa mchungaji wangu. Akampa maelekezo, akampa ramani. Yule dada, yule jamaa akaja, alikuja na jamaa zake, alikuja na usafiri, akasema nimekuja, kuna dada Mungu amenikutanisha naye, nimeambiwa yuko hapa, nimekuja mchungaji, nataka nimuoe. Nakwambia alipoolewa na yule kijana, kila mtu aliyeshuhudia ile ndoa, kila mtu akasema huyu ametoka kwa Bwana. Nataka nikwambie binti, mwanamke aliyoko hapa, mume wako anawezekana hayuko hapa. Acha kuangaza angaza vijana wa hapa. Inawezekana hayuko hapa, inawezekana yuko mbali, inawezekana yuko mbali, yuko nje ya nchi, inawezekana. Acha kuangaza angaza. Unasema labda ni Peter, nasema sio Peter. Mama Juliet, acha kuangaza angaza, acha kuangaza angaza. Ukisikia kijana amekuja, unafikiri anasema usiangaze angaze. Bwana atamtoa kokote. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu mmoja ataokoka kwa ajili ya binti aliyoko hapa.
Namwamini huyu Mungu. Si ndio Isaya? Haleluya. Haleluya. Isaya, usikimbizwe na maneno ya watu kule. Uende ukachanue. Watu wakiuliza Isaya umetoka wapi? Unasema nimetoka kwa yule baba. Nimetoka kwenye madhabahu. Haleluya. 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 Ni hapa. Wanyonge wamekuita ni mnyonge, wamekwambia utanifanya nini mimi? Unatembea kichwa chini, unasema msaada wangu unatoka wapi? Ukombozi wangu unatoka wapi? Ukombozi wako unatoka kwa Bwana mchana leo. Mchana wa leo kuna wanyonge wanakwenda kutetewa mchana wa leo. Wewe ambaye ni mnyonge, unasema mimi ni mnyonge, mimi ninaonewa kwa sababu maisha yangu, kazini kwangu ninaonewa, kuna bosi ananionea, kuna wanafunzi wako wanaonewa. Ni mwanafunzi Mama Dennis, huna habari. Unaweza kuona Derrick yuko shuleni, kuna mwalimu kazi yake ni kumuonea tu Derrick. Unauliza sababu ni nini? Yeye anamuonea tu, ameamua kumuonea. Mimi niliwahi kuonewa na mwalimu mmoja nilipokuwa shule ya msingi, alinionea. Alikuwa anafanya kazi ya kunionea tu, kosa kidogo alikuwa ananichapa mpaka wanafunzi wengine wako wanalia. Alikuwa ananionea tu. Kuna wanafunzi wako hapa wako wanaonewa na walimu wao, wanawaonea tu, wanawanyanyasa tu, kisa tu pengine mama yake ni ameokoka, mama yake ni mwalimu, anajua huyu anafikiri mama yake akiwa mwalimu atanifanya nini. Nataka nikwambie, acha kuwaonea watoto wetu. Ewe mwalimu unawaonea watoto wengine, unampiga mpaka unaua, acha. Huo ni ukatili, huo ni unyama. Yuko Bwana ambaye atainuka. Hiyo kazi ulionayo umepewa na Bwana ili wasaidie watoto wetu. Nafasi ulionao, cheo ulicho nacho umepewa kwa muda ili tutumikie. Acha kuwaonea watu kwa sababu una cheo. Acha kuwaonea watu, uwe mnyenyekevu, uwe mpole. Bwana anaweza akakuondoa kwa nafasi ulionayo, cheo ulicho nacho aweza kuondoa. Acha dhuluma, acha dhuluma, acha dhuluma. Dhuluma ni mbaya, haki ya mtu kuiba ni mbaya. Tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima kanisa tukatae dhuluma, tukatae dhuluma, tukatae dhuluma, tukatae dhuluma. Wizi wa kura ni dhuluma, wizi wa kura ni dhuluma. Lazima tukatae uonevu, tukatae. Lazima tutangaze, tuombe. Dhuluma kwenye uchaguzi, hapana. Nampenda mama yetu. Mama yetu ana nia njema. Mama Samia, nasema Mama Samia, mimi ninampenda, ana nia njema. Niliwaambia watu hapa Ijumaa, niliwaambia nikiwa naomba hapa, nilimwona mama yuko anatoa machozi, anataka kuibadilisha nchi, lakini yuko ni kama amezungukwa, kuna genge limemzunguka, kuna watu wanamlia time, yuko amechanganyikiwa, hajui nifanye nini. Kanisa tutamwokoa rais wetu. Kanisa lazima tumwombee mama yetu, anayo nia njema. Kuna genge la watu wachache linakwenda kinyume, alitaki nia njema ya rais tulio naye, lakini nasema pamoja na Mungu mama yetu atashinda. Haki itashinda udhalimu, haki itashinda udhalimu, haki itasimama. Haki ikiwepo, amani inatokea. Sema ameni kwa jina la Yesu. Sema ameni kwa jina la Yesu. Sema ameni kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, lazima tuache siasa. Ukiwa na chama chako, kuwa na chama chako, lakini lazima uhubiri haki, uhubiri amani. Kuwa na chama Kufanya usapoti uhalifu, kufanya usapoti wizi wa kura, hata kama chama chako kitashinda. Ukiona kuna kampeni ya kuiba kura, walokole tukatae, wanachama wa vyama vya siasa lazima mukatae, lazima mukatae. Jeshi la polisi lazima likatae, mzama likataa. Kataa usaliti, kataa wizi, kataa dhuluma. Bwana amekupa nafasi, kataa. Usitetee chama, tetea haki. Usitetee chama, tetea wokovu, tetea wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nchi ni ya wote, wote ni wa Tanzania. Vyama visitugawe, wote ni wa Tanzania. Tofauti za dini zisitugawe. Kuna watu wanajaribu kusema labda rais anapendelea mlengo fulani. Nimefanya utafiti, rais ni Muislamu, rais ana dini, maamuzi yake sio ya kidini. Ili aonekane hana udini, manake mpaka wote kwenye sekta zote, wizara zote wawe dini ya kwako. Hapana. Nchi ni ya makabila yote, nchi ni ya dini zote. Haleluya, haleluya. Nchi ya wenye vyama vyote, kama yuko upinzani, kama yuko wapi, rais lazima aelewe. Chadema, watu wa Chadema, watu wa ACT, watu wa Labour Party, watu wa UDP, nchi hii ni ya Watanzania wote. Kila mtu ana haki ya kuiongoza nchi, ana haki ya kuwa diwani, ana haki kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, ana haki kuwa mbunge, ana haki ya kuwa rais. Tuache haki ya moyo. Ndio maana tokea rais kiongozi mmoja anasema rais kalogwa, sio alilogwa na nani? Alilogwa kama kiboko ya wachawi alivyologwa, akaanza kutamka tamka maneno ya ovyo, na akasimama akasema, ushindi kwa chama chetu, ushindi hautatokana na kura zilizopo kwenye boksi. Ni kulogwa. Huwezi kuongea kwenye public maneno ya namna hiyo, kila mtu anasikia, unakidhalilisha chama. Mtu mamlaka makubwa, kama unafanya fanya kwa siri. Si tunajua tunahamisha kura za Abdalla hapa tunampa John. Ndio maana nasema rais ana nia njema. Pigie makofi rais wetu. Mchungaji, ogopa kuongea hayo. Mimi mtumishi wa Mungu ninaongea, wala sina itikadi ya chama. Mimi naongea haki, nasimama kwenye haki, na Mungu anasimama na mwenye haki. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Simama mahali ulipo. Wewe ambaye umeonewa, umenyanyaswa kwa sababu unyonge fulani ulionao, kwa sababu ya hali ulionayo, ni mwanafunzi, unasema mimi naonewa kama nilivyokuwa naonewa mimi, kosa la mwingine napigwa mimi.
Uje hapa mbele. Wewe ambaye unasema mimi ninaonewa, naonewa kwa sababu ya maisha nilionayo. Wewe ambaye umedhulumiwa, haki yako imeporwa, uje hapa mbele. Kuna mtu una madai yako, mtu ameacha kukulipa tu kwa makusudi tu. Una madai serikalini, unamdai mtu kwa makusudi tu. Kwa makusudi tu. Ribabosh. Ribabosh. Hadithi Kasaba. Mungu akashughulike na huyo anayekuonea. Mungu akashughulike naye, akashughulike naye, akashughulike naye, akashughulike naye katika jina la Yesu. Amen.
Sema najua atakuwa mtetezi wangu wa haki. Siku moja atasimama juu ya nchi.
Valentina mwanangu,
Utakuwa mnyonge mbele za watu, lakini wewe umesema utamuinua mnyonge katika jina, utamketisha katikati ya
Mungu akashughulike na waliokudhulumu.
Haki yake iliyopotea irudishwe, haki yake iliyopotea iliyoibiwa.
Weka mikono, ombea huko.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Haki yako karejeshewe, uende kainuliwe.
Naipisha haki yako iliyopotea, nairejesha tena
Bwana anakwenda kushughulika. Bwana amesikia kilio chako.
katika jina la Yesu.
Bwana amesikia kilio chako.
Wanaokuonea, wanaokuonea,
Amen. Mama Martha ukatetewe.
ninawaapisha wakuachie
Mama Martha ukatetewe.
na ushinde.
Ukatetewe. Wanaokuonea, wanaokuonea, Bwana anakwenda kushughulika nao. Hatashughulika na pepo, atashughulika na wanaokuonea. Wanaokuonea, Mungu anakwenda kushughulika nao. Nikikuombea, rudi katika nafasi yako.
Mahali popote ninawaapisha.
Waliokudhulumu, Mungu akashughulike na wadhalimu wanaokuonea. Ribabosh, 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 akashughulike na wadhalimu, waonevu, waliokudhulumu, waliokufanyia ukatili. Bwana akashughulike nao, haki yako ikarejeshwe upesi, ukainuliwe katika jina la Yesu. Amen. Mama Neema, Mungu akashughulike, mkombozi wako akashughulike na wanaokuonea, wakaanguke, wakaanguke, ukainuliwe hata washangae, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba akashughulike na wanaomwonea mama huyu, haki yake ikarejee, akainuliwe kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo, waliokuonea hawatakuonea tena, watapotea kama mavi, kama mavi. Ribabosh, ribabosh. Waliotumwa kwako wakutese, wakutese, wapotee, wapotee, wapotee kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, wanaokuonea hawatakuonea tena. Wanaokuonea hawatakuonea tena, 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 tena. Namuona pepo hapa, pepo aliyetumwa, pepo umetumwa, umetumwa umtese huyu, umetumwa umtese huyu.
Na kuapisha, rejea kwa waliokutuma, rejea kwa waliokutuma, rejea kwa waliokutuma, rejea kwa waliokutuma. Potea, potea upesi, potea upesi, potea upesi, potea upesi, potea upesi, potea, potea upesi. Rudi kwa waliokutuma, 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 rudi kwa waliokutuma. Narudisha mateso, narudisha mateso, narudisha mateso, narudisha mateso, narudisha mateso. Rejea kwa waliokutuma, rejea kwao, rejea kwao, rejea kwao, rejea kwao. Toka, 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 toka uende. Wanaokuonea ribaboshi, ribaboshi, mamlaka ya giza uliyotumwa hapa, mamlaka ya giza uliyotumwa hapa. Dada huyu amepata mkombozi, amepata mkombozi, amepata mkombozi, amepata mkombozi, amepata mkombozi, amepata mkombozi. Wanaokuonea wanapigwa, wanaokuonea wanapigwa, wanaokuonea wanapigwa, wanapigwa. Upewe haki zako zote katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, waliokuonea, waliokudhulumu, waliokufanyia unyama, waliokudhulumu, haki yako inarejeshwa, haki yako inarejeshwa, haki yako inarejeshwa, haki yako inarejeshwa. Unakombolewa leo, unakombolewa leo, unakombolewa leo. Narejesha. Bwana yu hai, Bwana yu hai, mtetezi wako yu hai. Mashetani yakuachie, mashetani yakuachie, mashetani yakuachie, mashetani yakuachie, mashetani yakuachie. Hiyo dhuluma inakomeshwa, hiyo dhuluma inakomeshwa, hiyo dhuluma inakomeshwa. Rejeshewa, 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 rejeshewa. Ribabosh, hautaonewa, hautaonewa tena. Ulichodhulumiwa unarejeshewa kwa jina la Yesu, unainuliwa. Bwana anawapiga wanaokuonea, wadhalimu wanapigwa, maadui zako wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Katika jina la Yesu Kristo hai. Ribaboshi, ribaboshi, maadui zako, maadui zako, maadui zako, maadui zako wanapigwa na Bwana. Maadui zako waliokuonea wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Waliokudhulumu, waliokudhulumu, Bwana nakurejeshea, Bwana nakuinua, Bwana nakuinua, Bwana nakuinua, Bwana nakuinua kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Hautaonewa. Roho ya uonevu, roho ya uonevu, kila baya linakuja kwako, kila baya linakuja kwako. Mashetani anayokuonea, mashetani anayokuonea msichana, binti anaonewa, binti anaonewa, anafanyiwa ukatili, anafanyiwa ukatili. Bwana amesimama leo. Bwana anapiga waonevu, anapiga wanaokuonea, anapiga mapepo. Kila roho iliyotumwa kwako inapigwa, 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 inapigwa. Wekwa huru leo, wekwa huru leo, wekwa huru leo, wekwa huru leo, wekwa huru leo. Achiliwa, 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 aya achiliwa, aya achiliwa, aya achiliwa, aya achiliwa, aya achiliwa. Mashetani aliyotumwa kwako yarejee kwa waliowatuma.
Yarejee, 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 yakuachie, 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 yakuachie. Binti ameonewa, binti ameonewa, binti ameonewa, binti anaonewa, anaonewa, kesha anaonewa, kesha anaonewa, kesha anaonewa, kesha anaonewa. Nafuta uonevu, nafuta uonevu, nafuta uonevu, nafuta uonevu. Sogea hapa. Glory, Glory hutaonewa, Glory hutaonewa. Kuna mashetani yametumwa kwako, wako walioyatuma. Bwana anashughulika na walioyatuma hayo mashetani. Bwana anashughulika nao, au wanaokuonea, au wanaokuonea. Bwana anashughulika nao, Bwana anashughulika nao, Bwana anashughulika nao. Anakwenda mpaka Igunga, anakwenda mpaka Igunga, au wanarejea Igunga, wanarejea kwa shangazi, wanarejea kwa babu, yanarejea hayo yalitumwa, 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 yanarejea, yanarejea, yanarejea Igunga, yanarejea Tabora, yanarejea Tabora, yanarejea Tabora. Hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa tena, hautaonewa. Narudisha haki yako, narudisha haki yako, narudisha haki yako. Wamekuonea, wamekudhulumu, kwa jina la Yesu nakomesha dhuluma, nakomesha uonevu, nakomesha uonevu, nakomesha dhuluma, nakomesha dhuluma, nakomesha dhuluma kwa jina la Yesu. Uende uinuke, uende uinuke, rejeshewa katika jina la Yesu, amen. Unaonewa, huyu anaonewa, huyu anaonewa, anaonewa, anaonewa. Leo nakomesha uonevu huo. Leo uonevu leo unakomeshwa leo. Leo unakomeshwa. Mkombozi wetu, mkombozi wako Christina, mkombozi wako Christina amekuja kwako leo, amekuja kwako leo, amekuja kukukomboa. Anakutoa kwenye mikono ya waonevu, anakutoa kwenye mikono ya waonevu, anakutoa kwenye migomba, anakutoa kwenye shimo, anakutoa kwenye shimo la uonevu, unatoka. Wanapigwa, wanapigwa waliokuonea, wanaokuonea, wanaokudhulumu, wanaokudhulumu, wanapigwa, wanakuachia leo, wanakuachia leo, wanakuachia leo, wanakuachia leo. Wameshika mikono yako, wanaachia leo. Wameshika mikono yako, wameshika mikono yako, wameshika mikono yako, wamelaani mikono yako. Naona laana kwenye mikono, naiona laana kwenye mikono, naiona laana kwenye mikono. Nakomboa hiyo mikono, nakomboa hiyo mikono, nakomboa hiyo mikono, nakomboa hiyo mikono kwa jina la Yesu. Umaskini hautakuonea, umaskini hautakuonea, umaskini hautakuonea, mateso hayatakuonea, hayatakuonea, hayatakuonea. Ya waliotumwa kwako wanaondoka leo, wanaondoka leo. Hayo mashetani yaliyotumwa kwako yanaondoka leo. Martha, nakukomboa binti yangu, nakukomboa toka roho ya udhalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Binti yangu Martha, mtoto wangu, hautaonewa tena, hautaonewa tena. Ninakuweka huru leo, ninakuweka huru leo. Laana ya kuonewa, kuna laana ya kuonewa, naiona hapa, naiona hapa. Isipoondolewa ataendelea kuonewa. Nafuta hiyo laana, laana ya kuonewa, laana ya kuonewa, ninaifuta, naifuta, naifuta, naifuta. Naachilia kibali, naachilia kibali, naachilia kibali katika jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, familia yako imeonewa, wewe hutaonewa, wewe hautaonewa. Wewe Adamu, Adamu nakukomboa, Adamu nakukomboa, Adamu nakukomboa, ninakukomboa leo. Kuna umaskini unakuonea, kuna umaskini unakuonea, kuna umaskini unakuonea, unakuonea, nakukomboa leo, nakukomboa Adamu leo, leo nakukomboa. Umaskini uliotumwa, roho ya umaskini iliyotumwa kwako inakuachia na uwe huru toka kwenye mikono ya udhalimu katika jina la Yesu, amen. Na kuweka huru, na kuweka huru toka kwenye uonevu, na kuweka huru, na kuweka huru, na kuweka huru. Nafuta uonevu, nafuta uonevu. Bwana anakushika mkono na kukuinua, unainuliwa, unainuliwa, unainuliwa. Ikiwa kuna maadui zako, maadui zako wanaanguka, maadui zako wanaanguka. Bwana anawainua wanyonge. Wewe ni mnyonge, kuna mahali ni mnyonge, umeonewa, uko hivyo ulivyo kwa sababu ya unyonge ulionao. Bwana huwainua wanyonge, anakuinua leo. Wanapigwa waliokuonea, wanaokuotea wanapigwa. Mkombozi wako amekuja kwako, hautaonewa tena. Haki zako zilizodhulumiwa, chochote ulichodhulumiwa, ni nafasi umedhulumiwa, ni mali umedhulumiwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai unarejeshewa katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza ukombozi kwako, natangaza ukombozi kwako. Chochote ambacho umedhulumiwa, haki yoyote ambayo imechukuliwa kwa hila, mali zako zimezuiliwa kwa hila, kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa ni madai umedhulumiwa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natangaza urejesho, haki yako ukapokee, maadui zako wakaanguke, maadui zako wakapotee kwa jina la Yesu. Wanaokuwazia mabaya wakapigwe, wakaanguke, wendo kainuke, wendo kainuke, wendo kapate nguvu. Popote ambapo wewe ni dhaifu, wendo kainuliwe katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo nakutangazia ukombozi. Mkombozi wako anainuka, mkombozi wako anakutetea kwa jina la Yesu Kristo. Enoki, Enoki, nakomesha uonevu juu yako, kila haki zako zilizochukuliwa, kila haki zako zilizoibiwa, kwa jina la Yesu urejeshewe, upewe haki yako, uende uinuke, mashetani yakuachie. Roho za ukoo ziko, roho zimetumwa kwako, yako mashetani yametumwa kwako, yako mashetani yametumwa kwako, yametumwa yakuonee. Nashughulika na walioyatuma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila uharibifu uliotumwa kwako unafutwa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ukombozi dhidi ya maadui zako katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ribabosh, narejesha, natangaza ukombozi, natangaza urejesho, natangaza kuinuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta uonevu dhidi yako, uonevu wa watu, uonevu wa watu wanaokuonea, mashetani yanayokuonea kwa jina la Yesu. Chochote kilichofichwa kwa siri kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana mtetezi wako akirejeshe na ukombolewe na uinuliwe, haki yako urejeshewe katika jina la Yesu, amen. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hautaonewa tena, hautaonewa tena, unakombolewa leo. Ikiwa ni ugonjwa unakuonea, Ikiwa ni mateso na kuonea, chochote kinachokuonea hakitakuonea tena. Ukatili na ufuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hautaonewa mtoto. Umewekwa huru, umekombolewa katika jina la Yesu Kristo, amen. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ribabosh. Kuna roho ya uonevu, roho ya uonevu, roho ya uonevu. Pita unaonewa, pita unaonewa, unaonewa. Kuna roho zinakuonea, zimetumwa zikuonee, zikuachie leo. Leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho wa kuonewa, leo mwisho wa ukatili, ukatili, ukatili. Umepoteza haki zako, umeonekana ufai katika ukoo, katika familia. Leo imetosha, umeonekana mtu duni, wanakuonea kwa sababu ni duni. Leo Pita natangaza kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakomesha mateso na kukomesha uonevu kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zako waanguke, maadui zako wapigwe kwa jina la Yesu, wapigwe kwa jina la Yesu, waanguke, waanguke. Bwana na awakemee, Bwana na awakemee katika jina la Yesu Kristo, amen. Ribabosh, ribabosh, hautaonewa tena. Nafuta unyonge, nafuta unyonge, nafuta unyonge, unyonge wa nje, unyonge wa nje, unyonge wa nje na ufuta, nafuta dhiaka, nafuta uonevu kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokuonea, wanaokunyanyasa, wanaokuonea, waliochukua haki yako kwa hila, kwa jina la Yesu, kila roho zilizotumwa kwako zikuonee, nazirudisha zilikotoka. Shetani mwachie huyo, shetani mwachie huyo, shetani mwachie huyo, mwachie, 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 rudi kwa waliokutuma. Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, achia maisha yake. Wewe pepo, wewe pepo, toka, mwachie. Amekombolewa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makofi.